Halo, kuna video moja yenye inafaa tour du monde. Hii video nazungumza kuwa
Mwanamke hana utofauti na mbuzi ya dike na nguruwe ya dike.
nauliza hivi, hamujasikiaka kati yenu hakuna mtu mmoja mwenye alishaka sikia kuwa mbuzi ilikuwa violée na mtu? Zile mambuzi ndizo zinakuwa violée. Haiko mwanamke ndio atakie violée, ni mwanaume. Seke mjue kuwa kuna pia ba homme anima, banaume maanimale benye biko hata tena biwerewere kushindia hata na mambuzi. Lelo eza ya koinda. Leo mama pasteur anachomokea msheriati. Leo mama pasteur anachomokea na vitambala sawa ya watoto wa Ismaeli. Leo mama pasteur atujue lenye luko. Leo mama pasteur anarudia kuislamu. Leo kila mtu aseme venye anajisikia kusema. Ninabachia in minute ya kusema unajisikia. Unaweza eh? Toutefois, mimi nafanana na banduku. Malgré kifukutu mimi natazimilia. Tuko mwete lweluko humu kabla kwa mjije tu apparence. Mimi mwenyewe nawafahamisha kuwa nasu. Yani I'm suffering. Kifukutu mwenye kuumu. Lolituma. Karibu shalome wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yes. Mulaza ndasema asala no. Mimi navala hivi leo kwa nini? Mimi navala hivi juu kuna wengi ambao wanajua kuwa haya mavazi iko spesifike kukategoria batu fulani, tunajua kwa watu wa dini fulani. Tuko mwete kifukutu, niko mke wa mchungaji, niko bibi ya pasteur. Kwa nini mimi navala hivi? Yaani mimi navala hivi expressement juu kuna jambo fulani mimi nataka ni explique kwa mtu mmoja mwenye pengine iko haraka kwa kujije bila kuchunguza. Halo, nawapenda sana katika Kristo. Mimi ni Mama Gloria Zawadi Kemwe, mke wa mchungaji Pastor El Nabi Paul Kemwe. So, nawapenda sana. Asubuhi ya leo iliwekwa kwa ajili yangu na wewe. Juu ikiwa Mungu anakupatia ufahamu na courage ya kufungua, kama ni TV yako, kama ni phone, kama ni iPad, kama ni laptop, kama ni nini, jua kusema acha kwa nifuate huyu mama seke, kuna message fulani humu yenye itakuhusu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo karibu sana, tufatane kwa makini. Na bali bebiko ba mupya kwa hii chaîne, vraiment je vous encourage, ninawakaribisha muje kwa wingi, mujiabone pour un seul objectif ya kutafuta ufalme wa mbingu na haki yake. Juu leo malulu zinakuwa mingi sana. Leo tumeshavamiwa. Leo hatujue tena kujua kutofautisha nani ni nani. Nani ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Leo tuko ndani saa vile Muganda anakuambia katogo, yani mchanganyiko ya machakula. Bandugu yangu mimi navala hivi juu mimi najua kumbati benye banajua hii mavazi batu gani banavalaka, mumelewa kwa hii ni mavazi ya dini fulani ndio banavalaka vile. Banduku, kuna video moja yenye inafaa tour du monde, si je peux le dire. Juu kama na mimi nimenifikia hata kwangu seke imeshatembea kweli. Hii video nazungumza kuwa huyu pastor kuna watu wamemujije kuwa anastahili hata afungwe, asiachukuliwa hatua kisheria, anatukana wa mama, sijui nini, anachafua. Kila mtu amezungumza binye anaweza zungumza. Wote mwenye alifuata ile video, yani ile extrait nusu, na anakuwa mwepesi kuzungumuza negative na kupatia ole sana. Ingelikuwa heri uchunguze nini Biblia. Kabla tuendelee, tusome passage biblique. Mimi natayarisha leo Biblia yangu iko en français. Mimi nawaza ikikupendeza usome mlugha ile yoyote yenye uko nayo ya Biblia yako.
Mimi nataka soma hapa ndani ya Mathayo. Fungula Biblia yako kama uko nayo, kama hauna mimi najua watu bashakuwa na system ya kuingia mu Google. Nzela mokuse. Yaani hatutaki vya kutourner mapage sa vile niko nafaa peko long story. Nikutape tu Google nakupatia kila kitu. Hapa tusome Matthieu 23 27e verset. Juste kwa mrefu sana, sitaenda nasoma kila verset na kuexplain. Mimi nasoma katika jina la Yesu Kristo, Matthieu 23 27. Biblia yangu nasema hivi, ni ya français Louis Segond. Biblia inachoka lakini neno kuna uhai. Ile ni apparence extérieure. Biblia yangu nasema hivi: Malheur à vous scribes et pharisiens hypocrites, parce que vous ressemblez à des sépulcres blanchis qui paraissent beaux au dehors et qui au dedans sont pleins d'ossements, de morts et de toute espèce d'impureté. Wow. Msikie neno. Turudirie tena. Msikie hapa. Malheur à vous, malheur à vous. Wewe mwenyewe apparence extérieure yako inaonekana vizuri sana. Inatakata mweupe sijui sa kitu gani. Lakini mule ndani unafananishwa na kaburi yenye inajaa ndani mifupa ya wafu peke yake na toute sorte ya impureté. Donc toute sorte ya nini? Ya toute sorte ya uchafu yote ko ndani. Huku nje wanakuona na pamba gisi uwezavyo, ila ndani mwako sasa, ndani Biblia yangu nasema ndani unafananishwa sawa kaburi nye nje banapamba kama ni makarlaje kama ni manini, balisha pamba nje vizuri, ndani hamna kitu. Mifupa za wafu, mifupa za wafu, sorte yote ya uchafu ya mabaya yote nikala ndani mwako. Kuna video mwe imetembea ulimwengu mzima, benye kutukana banatukana, benye kubaliana banakubaliana, kila mtu analeta point de vue yake. Na mimi naangalia, mie niko mama, niko mwanamke. Mule ndani mulisemewa jina ya wanawake. Mule ndani mulisemewa viungo ya mwili ya wanawake. So etake mama, eske mimi naweza tu ikala kimya? Mimi naangalia masiku zinapita, mimi nasema ambo, okay. Etake Mkristo, etake corps de Christ, sawa muke, bibi harusi, bibi ya Yesu, kanisa ambaye Yesu anataka kanisa itakasike, kanisa kwe tayari juu aweze kukia kamata bibi harusi. Ese puro take mimi nezekala tu mna nyamaza mna sasa ni vitu mwa ya bapita na njia, no? Acha nione vya kufanya. Na ndio maana Mungu ananipatia wakati leo saa hii. Ningelibifanya kitambo, lakini mimi na reconnaître kwa hii ndio muda yenye Mungu anataka. Hii ndio muda yenye Mungu aliprevoir juu yangu na wewe. Kwa hiyo nilitaka niseme hivi. Ikiwa Biblia na reconnaître homme animal, ikiwa Biblia na reconnaître ba hypocrite, batu benye kupamba inje ndani na ni viozo. Ikiwa Biblia na reconnaître mambo kama haya, na kama huyu mtumishi alizungumuza bia, alikuwa anaongeza usi ningi, lakini mimi naweza nitaplay hii nani, nitaiplay juu mtu mmoja aweze kuelewa mambo ambayo yanasemeka hapa.
Mwanamke hana utofauti na mbuzi ya dike na nguruwe ya dike. Kama hana utu, biko sawa sawa. Amen. Juu mbuzi nayo iko na sexe saa ya mwanamke. Mbuzi nayo iko na maziba saa ile ile maziba yako. Tena yako inatepeta sana. Eri hatari ziba ya mbuzi ingali inasimama. Ile yako ni kujirusharusha tu. Vreli fafa haina hata kitu, ilishaisha. Uko najirusharusha tu bure. Kama hauna utu, we na mbuzi, mbuzi ya dike muko sawa.
Mbuzi iko na sex sana mwanamke. Mbuzi iko na liziba ya kunyonyesha.
Mimi nataka tu usulinye ile neno alikuwa anasema kama anasema hivi, mbuzi iko na sexe, nguruwe iko na sexe. We mwanamke mwenye hauna utu, we mwanamke kama hauna utu, kama uko huyu mtu mwenye mimi naona pandani ya Biblia homme animali, yaani ukiwa na unyama ndani mwako, apparence extérieure tunakuona uko mwanadamu, tena unaweza kuwa kiumbe kizuri nje kabisa, vraiment kila kitu lieneza memule ndani, kama hauna utu. Njo jinsi mtumishi alikuwa anasema kama hauna utu. Kwa nini ile kama hauna utu hamuisulinye? Nyinyi mko naangalia tu maziba gisi alisema zinate. Lakini baba naye banduku. Mama mama. Zinatepeta, zinatepeta, hamuna kitu. Munisamee kurepete vitu ya hivi. Eh? Kama hauna utu. Njo alikuwa anasema. Hakusema banamuke yote benye balishaka nyonyesha, banamuke yote benye biko batate, banamuke yote benye biko bla bla bla, biko hivi, munafananishwa na mambuzi, munafananishwa na manguruwe, munafananishwa sijui na mangombe. No. Sasa nilipata ile video, nilipata dinye ndani ya message yangu kwa WhatsApp. Mama momo, mimi napenda mzuri, mimi namheshimu, mimi nakusalimia mama kwenye huko najua. Nilikurepondre par SMS. Sasa nilipata nikafuata ile video, impression yangu ya kwanza, mimi najua huyu papa anahubiri kwa Facebook. Eske par hasard hii mahubiri haizi kwa Facebook? Niliangalia mavazi yenye navala pale kwa ile ka extrait kenye banitumia. Mimi naangalia gisi navala, mimi naenda mu Facebook, mimi namtafuta, mimi nampata, mimi napata ile video. Nilipata muda wangu wa kufuata ile mahubiri kuanja mwanzo mpaka mwisho. Nyinyi mnafuata tu kale ka extrait kenye huyu dada alifanya, anasambaza juu ya maziba kutepeta, masexe sawa za mbuzi, maziba mbuzi daire yao na shimama, siwe nini na nini. It's okay. Ila mbele uriat, mbele oneshe point de vue yako, ungeangalia kwanja neno ya Mungu inasema nini juu ya batu benye banajimeconduire. Mtu mwenyeko ndani ya zambi unafananishwa aje? Ukasoma hapa ndani ya Psaume, iko Psaume 22:17, wanakwambia des chiens m'entourent. Mtu kunaita batu maumbwa. Ukaangalia Goliath na David. Goliath kunaambia David, unanikuia na ma last pierre, unanikuia na maju, unaniona umbwa. Unaniona mimi niko umbwa. Goliath anajiona ye iko mtu. Me David jua anajipresente tu na majiwe na last pierre. Huyu asema hapa ananiona umbwa. Sijui kama tu unafatana. Kwa hiyo bandugu yangu, tusikue bepesi sana kujuger, tusikue bepesi sana kurépondre bila kufata neno gisi inatesemeka. Huyu dada mie balitumia video, hii video yenye mie balitumia inaonekana kuwa huyu dada alifanya yake TikTok. Alireact kwa hii video mukadri ya kuenrichir TikTok yake. Nye benye mnajua kufanyisha ma TikTok, mnajua kuwa TikTok mingi banapendaka ma video yenye kufanya.
Mwanamke hana utofauti na mbuzi ya dike na nguruwe ya dike. Kama hana utu, biko sawa sawa. Amen. Juu mbuzi nayo iko na sex saa ya mwanamke. Mbuzi nayo iko na maziba saa ile ile maziba yako. Tena yako inatepeta sana. Eri hata liziba ya mbuzi ingali nasimama. Ile yako ni kujirusharusha tu. Vreli fafa haina hata kitu. Ilishaisha. Uko najirusharusha tu bure. Kama hauna utu, wewe na mbuzi, mbuzi ya dike muko sawa. Mbuzi iko na sex sana mwanamke. Mbuzi iko na liziba ya kunyonyesha.
Yeye na react yake vile nafasi mwenye kuna lia, sasa mwenye kuna fani na nyinyi mnabeba huyu baba anastahili kuchukuliwa hatua kisheria. Huyu papa anastahili, hana tapidera, hana adabu, empoli. Kila mtu alimtretea na mamo zake. Lakini ole kwako ikiwa ulicomment mwa ile hali na nia mwa fulani nyekuwa ndani mwako, ikiwa huyu papa alishimamia neno na alihubiri neno bila nia yoyote mbaya, bila kuvizia mwanamke mwa fulani mahali fulani, pengine anaweza kuwa na dossier na mtu. Juu leo kuna pia wapasteri wengine huko na probleme na mtu kumazabao ndio nakia profite kumalizia kujidecharger biko. Siseme kama huyu papa ndio venye alifanya. Mimi nasema ikiwa alikuwa na vize mama mwa fulani, dada mwa fulani, kumupitishia ile message, ikiwa alikuwa na nia mbaya juu ya ile message na profite achafue mtu mwa fulani, ile ni yeye na Mungu wake. Na ikiwa alikuwa ndani ya neno, ni Mungu ndio anazungumza ndani mwake. Kokota babatu masikio. Batu leo matabia zinashindikana. Bana jiwazie biko batu gani? Spécialité gani banajona ba spéciale? E pourtant na kufanya spécial kwa hii minute. We na mie ni pumuzi peke yake, hatupishane kitu. Unaweza kuwa kuna mamiliare mubanki, unaweza kuwa kuna urembo mwenye kila mtu anapitake, kuna geuko kapita mugini yote najua fulani alipita. Unaweza kuwa kuna mabie zote, lakini kwenye tunakutanana, kwenye tunakuwa tu sawa, ni pumuzi. Yenye natufanya sawa mie na wewe ni hii pumuzi ya uzima yenye Mungu ananipatia leo, nione asubuhi ya leo, yenye Mungu anakupatia na wewe, njo yenye natutia shie bote kale ka nguvu ile tu. Me kama huyu baba alikuonesha kuwa unaweza jiwazia juu ya hiki na kile, manake unawaza umeshabeba dunia yote. Unaweza waza kuwa juko na hiki na kile umeshabeba dunia yote, unajidanganya bure. Utu wako njo ya maana. Utu wako njo yenye taglorifie Mungu. Utu wako njo yenye takufanya wewe ukuwe mtu. Me ukapoteza sense ya utu, unajikomporte sawa nyama, na nyama itakuwa inakushinda valeur. Juu Mungu alikupatia akili, juu tutofautishe na nyama. Yeye alizungumzia kote moya. Acha samie ni jaribu kuzungumza kote yote, juu sote tuko wa bibi harusi. Shie bote tuko banabaki mbele ya Kristo. Shie bote tuko banabaki benye naomba tunakuwa vizuri, tunajitahidi, tunakuwa na comportement mzuri, tunakuwa na personnalité yenye ta glorifier Mungu, yenye ta glorifier Yesu. Juu akija akikamata kanisa yenye iko propre, kanisa yenye iko tayari, kanisa yenye ta muglorifier. Sasa hapa tuzungumze ngambo zote. Yale kamata kote moya ba mama. Sasa mimi nakamata sawa mama kanisa. Yani ba papa na ba mama. So hapa buchi iko ya banaume, iko ya banabake, iko sawa. Mihogo zine bananika juu ya kahala ziko naota jua. Mwana gisi kwetu banalobekaka bunga ya mihogo. Ushalobeka bunga, mimi nataka kabunga nka mweupe. Unalopola mumai, unanika yule kahala hivi. Ndio gisi mabuchi naza wanaume naza wanamke zinakuwa kaitalia. Una mwanaume mzima, un jeune garçon. Iko na ceinture, iko na pantalon inyangivala size ya kumwenea. Anashusha bwa nyuma wote unafanana sijui sa vitu gani. Wote huko outside. Kisha sasa unakamatisha pantalon, ndio unatembea hivi. Unaweza mshie ba Afrika. Hakuna baby kuna vala hivi na alitoka Afrika iko mzima. Iko na vala tu bien. Mtu akizungumzia leo, ese pour otake mimi natukana mtu. Ese pour otake mimi naenda kinyume ya mapenzi ya neno. Ese pour otake mimi na vize mtu. Ni juu badirike, ni juu okoke, ni juu kamilike. Ukuwe kweli ule mwanamke wa valeur mwe Biblia inasema. Mwanamke mwenye Yesu anataka akikamata. Mwanamke mwenye atasikia sauti ya bwana harusi atakapokuja. Unaona mtu iko na ngwenye na mwenea. Me kakilote kama ni patalo ashashukisho kuchini hivi. Ndio sasa kuna kamatisha, ndio kuna tembea hivi, kuna panula miguu. Ndio kizungu yetu tunaona. Na watoto wetu, na wapapa.
Confusion totale. Ba mama, ba jeune fille, même chose. Ataitale maziba kuko seri mwevi ya masutie na manani mwevi unapandisha maziba kabisa na shimama. Kisha hapa kote kuna bakia wazi. Ndio maziba inabakia hivi. Atapakala hata kama balipakala vitu njoo na meremete hivi. Unaweza alipakala nani? Mawesi au kambili alianjivisha kwa mafuta mwenjo anapakala. Ndio anaitale hivi. Ile yote da quel but? Da quel but? Unatoka kwa Afrika, ulikuwa kutu mtu mzima, ulikuwa tunavala mzuri, ulikuwa kutu mtu normal. Mekufika hapo na sahau vile vyote, unaingia mumoto. Unaita moto. Medala treta basi bambie, na uko nasema mbinguni tutaingia. Saa mwingine mbinguni, mele mbinguni original ya Papa God, ya le Dieu créateur, ya Mungu wa Israeli. Hapana, iko nguvu pate nafasi. Muda njoo hii ya kubadilika, muda njoo hii ya kusikia, muda njoo ya kutumikisha akili zako. Sasa gisi femme samaritaine sasa alikutanana na Yesu. Yesu kunamwambia 1 2 3. Kuna mahali mmoja hapa aliambia, akaambia Yesu, nipatie basi kwa jua alisikia habari kuwa mimi nikakupatia maji yangu. Njoo Yesu ule. Mkafuata historia ya femme samaritaine. Mimi ungelijua mwenyewe kuna kulomba maji. Juu mimi nikakupatia maji yangu, hautasikia tena kiu mpaka ndani ya uzima wa milele. Jean 14:15. Nikakupatia maji nye mie mimi na posede. Ile maji hautasikia kiu tena mpaka ndani ya uzima wa milele. Femme Samaritaine anasema nini? Asinipatie basi kwa ile maji. Ile maji njo parole yenye takupurifie we na mie. Tuitike kuambiliwa ukweli juu ya kubadilika. Tuitike kuambiliwa ukweli juu ya bie yetu. Sio juu tukamatane maadui. Sio juu tufungule ring. Na kwa ni ba boxer muko ku ring biko na observer, mwingine atabeba medai, mwingine hatabeba. No. Itika kweli ikuumize na ujiexpose kwa Saint Esprit. Ambia Saint Esprit, hii mwa mimi najikuta ndani, ila kamata nafasi ya kunibadilisha. Msiwaze kama gisi tunatatalika hapa kwa réseaux sociaux, mahubiri seri na seri za kutukana, za kubembeleza, za kubariki, za kufanya nini, inaweza kubadilisha bila Roho Mtakatifu. Kwetu sisi ni kupanda tu mbegu. Mwenye kazi Saint Esprit na anakuja sasa juu akuconvaincre uweze kubadilika, ukuwe convaincre, uitiko sasa imoya niko ndani na sitabakia hivi, juste nikose kuingia katika ufalme wa mbingu. Bandugu yangu, nilivala hivi juu nikuoneshe kuwa kuko mahali fulani kwenye unaweza vala kitu na kwa kuiona tu itajulikana huyu ni wafasi fulani. Kuko manguo zingine zenye unaweza vala bila hata mtu kuuliza, atasema huyu moya nikarusha ama ni mtu fulani, kwa mavazi peke yake. Uko famari, hata kama hauko famari, uko tu jeune fille, uko tu dada tu mtu mzima tu. Uko navala manguo za mushambre, njoo unapanda no mutre, njoo unapanda no mubisi, njoo unaenda no gas station, njoo unatembea no barabara. Mwingine mama, mimi nakusalimia mama, alisema kasi muko tu balozi. Ju balozi ndio banavalaka buchi. Muko natembea yu akali buchi, muko balozi. Banduku, tuache. Tuache kukamata neno ya Mungu tune créer kwa mapolemiki. Tuchunguze neno na neno ifanye kazi ndani mwetu. Juu kasikia mhubiri fulani anakuya, anaenda nyuma ya neno ya Mungu. Usitiki. Chunguza. Na ukaone ko ndani ya neno na ile neno ni yako. Eh Bwana, enda mkwe, ambia Mungu merci. Hii pare ni yangu. Ila Saint Esprit fanya kazi sasa, nibadilishe na niache. Kuambiwa tulishakaambiwa, kuambiwa bado tunaambiwa, mero ngumu kukamata hatua, kukamata decision, kuacha mabaya biko na kuonesha ni probleme bila Saint Esprit. Na gisi Yesu atakia rudia na uko tu mwile kukakamia yako na bituruturu yako na njo gisi tutaenda angamia.
Na ukatia Saint Esprit kazi yake. Mwambie fanya byako. Niko tayari jusue yangu niweze kuingia. Gisu mwanamke Msamaria aliweza kuambia Yesu, nipatie basi kwa ile maji uzima. Hakusema yetu Yesu anaongea maneno yangu yote. Leo batu ngapi bashaka kimbia makanisa. Batu ngapi leo balishaka kimbia makanisa, juu lingia mkanisa maneno yenye natoka ile siku. Ikuwe pastor wa kanisa, ikuwe mgeni alikuya, utasema kosa huyu mgeni bali anje muelezee historia yangu. Ikiwa pastor utakimbia, pastor anakosa bia kuhubiri kuna ubiri, iko naenda kusema jina langu kwa madhabahu. Batu ngapi leo biko nakimbia kanisa juu ya kusikia kweli natoka na naona sasa mimi ndio unakia ubiri. Ba pastor bananja kosa bya kuhubiri, bananja kia ubiri majina zetu. Haiko vile. Huyu mwanamke Msamaria sasa alisikia Yesu anamwambia ma verite yote yenye inamuhusu. Uko na bao tano bwana. Na ule wa sita mwenye uko naye haiko wako. Ikampitia. Alienda ita njo batu. Mukuye banduku muone huyu mwenye kuna naye uko profete. Njo kuna muuliza. Alienda ita batu mkimo njo huyu. Mwenye ananiambia kweli. Mena huyu papa mwenye leo anaambia watu msijivunie kitu kama hauna utu. Alikuwa na souligner le face. Kama hauna utu, we na mbuzi ya dike o mama haumpishani. We na ngurube ile nyeko nanyonyesha hampishani. Kama hauna utu. Na Biblia peke nasema vous êtes les sels de la terre. Oh, gloire à toi, Jésus. Mais si le sel perd sa saveur. Yes. Haustahili, unastahili kukanyagwa na kutupwa nje. Jaona tena Valeri, hausaidie kitu. Hasa kama nakutia kwa mkategoria zile mambuzi na makondolo. Kama hauna utu. Ingelikuwa hauna neno nyu baba nahubiri. Kama hivi njo mimi naonekana sasa gisi niko mzambi. Kama hivi njo niko, kama hivi njo mimi nafanana. Juu ya kuishi ndani ya zambi. Manake mimi na hii mbuzi ya diki hatupishani. Mimi najuaziaka niko special. Mimi nawazaka mimi njo niko kutope. Kama zambi njo inanifananisha hivi. Huu baba hii neno yenye anatoa kama zambi, bwana, dawa ni kuacha zambi na kubadilika. Juu ufananishwe sasa na ule mwanamke vertueuse, ule femme de valeur, ule femme wa qualité. Que ça soit papa, que ça soit mama. Tukasema kwanja kudunia tunye tunaishi vitu littéralement. Tutoke kwanja kusema femme corps de Christ, femme église. Tuseme tu ku normal. Hamuyasikiaka mbuzi ilikuwa violée na mtu? Hamuyasikiaka? Mimi nauliza hivi kwa wote ule mwenye kunanifuata. Tangu za pengine huko mloko, meshe wenye tulishaona miaka, tulishaona kumabona ne. Maneno mingi tulishaka sikia matokeo ulimwenguni. Kuna emission moja ilikuwa inapita kwa radio kwetu asema matokeo ulimwenguni. Yaani ile matokeo ulimwenguni vitu vilikuwa naongelewa pale. Unasikia unasema bana fonde au ni kweli? Mimi ni kweli. So mimi nauliza hivi, hamujasikiaka kati yenu hakuna mtu mmoja mwenye alishaka sikia kuwa mbuzi ilikuwa violée na mtu? Un papa tu, un jeune mtu fulani tu ana violé mbuzi. Hamujasikiaka? Ama unasikia tu mtu mzima aliviole mtoto? Hamuyesikiaka? Ni question banduku. Mimi nauliza hamuyasikiaka? So huu papa kama alisema bale banamuke benye biko najiacha hivi, biko nafanya hivi, banafananishwa na zile mambuzi hivi na hivi. Mjue kuwa zile mambuzi tukisema sa mkenye kwa general, tukisema sa kote yote zilikuwa used na banaume. Zile mambuzi zinaka viole. Haiko mwanamke ndio atakie viole, ni mwanaume. Sike mjue kuwa kuna pia ba homme anima, banaume maanimale benye biko tena biwerewere kushindia hata na mambuzi.